Aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii. Sikiliza kwanza hapo sauti.
Aristote, Aristote.
Bwana Irene Uwoya anapata wapi hizi pesa?
Aristote, Aristote. Ah, ndugu yangu, unawaza unaweza ukachanganyikiwa yani. Mdada anasema anafanya mshe gani? Eh? Unajua hivi sisi tunavyojiuliza maswali mengi, unajikuta anaanza kaja akaitwa hata na serikali. Wakamuuliza unafanya issue gani? Sure. Ni vitu ambavyo vipo. Tena katika yani mtu ukiona wewe wanakuzungumzia sana.
Kwamba bwana unaonekana mtandaoni watu wanakuzungumzia kwamba una pesa lakini watu hawajui.
Una pesa nyingi, hawajui kazi yako, una biashara gani? Lazima unajua hapo lazima waseme huyu, acha tumuulize, tumhoje anafanya biashara gani tuweze kujua.
Kutoa taharuki
Kutoa yeye ili waweze watu tujilizishe na tunataka sawa, wote wafahamu ni star, tunataka tujilizishe unafanya issue gani labda. Sema bana mimi nafanya 1 2 3, mimi nafanya labda mimi hata labda ukuta hata amewekeza hata ma Bitcoin huko ananunua huko, zijua hizi pesa za
au ana biashara zake ambazo hataki kutangaza tu.
Ya, huwezi jua ndugu yangu. Sasa hizi mambo ya mtandaoni haya siku hizi.
Kwa sababu unamkuta yani wewe umemjua Irene Uwoya labda mitandaoni, ili hujui maisha yake nyuma.
Maisha yake unakuta mtu anacheza hata ma forex. Yaani huwezi kujua mtu ameinvest. Siku hizi hizi za online hizi mtu anainvest online hizi ndo nyingi sana.
Ni biashara zisizoonekana.
Pesa mtu anakuwa kila siku anaingiza hata dola 5,000, yani kila siku.
Alafu unashindwa kuelewa anapata wapi.
Atapataje hela jamani? Kwambia inawezekana unapata hela tu mbona kawaida tu hizi pesa.
Mtu anapiga naye story kumbe pale yuko anaingiza hela.
Kashatega hela kitambo, yeye anategesha tu hela, mwisho wa siku akiti mchongo umeshatiki nini, ameingiza hela. Kwa hiyo unasema anatoa wapi hela wapi? Kila siku namuona tu hivyo hivyo. Sasa ameshikilia madola, ameshikilia pesa. Juzi tumeona anagawa elfu kumi kumi ya kutosha, lakini leo hii pia tena akashikilia pesa nyingi sana. Kwa hiyo haziishi, anabadilisha tu rangi, anabadilisha rangi.
Hela yani haziishi. Yaani kama vile yeye anapogawa ndo zinarudi mara mbili kwake.
Ni kama vile ana nyoka inatema hela zile yale masimulizi ya kwamba si alikuwa na nyoka ilikuwa akifuata tu inatoa hela.
Bwana, tuangalie hapo jamani, hii video ambayo Aristote ameweza kuipost ya Irene Uwoya akiwa ameshikilia hizi kama dola 6,000 7,000 hivi.
Hizo ukiangalia haraka haraka ni kama vile zikafika noti, kama nimeziangalia kwa makini nikasema kwenye 60 au 70. Kwa kama noti 70 au 60 maana yake ni dola kama 6,000 7,000. Kwa hiyo ukizidisha kwa pesa za kibongo tunapata milioni 10 na kitu.
15 hivi.
Hela ingekuwa pia ni ma elfu kumi kumi kwa ni mengi. La ya dola ndo kama hiyo. Pesa zinashikia mkononi lakini umeshikilia milioni 10 na milioni ziko mkononi.
Lakini ziko mkononi. Unaweza ukaweka kwenye pochi.
Kuna unatembea nazo milioni 15 za elfu tano tano unabeba kwenye mfuko. Elfu tano tano milioni 15 kiloba hivi unafunga afu ukiamua sasa kina binafsi hela ndogo sana.
Ndio yale mabegi ambayo wanatuonyesha akina Billnass. Matajiri ni hawa, sio akina Billnass wale.
Hela unashikilia tu mkononi hivi. Umeshikilia shilingi ngapi hizo? Hizi milioni 15 acha.
Aristote. Hebu jamani tuangalie hapo jamani hiyo video.
Aristote, Aristote. Siku zote nawaambia jamani, Dar es Salaam hamna joto, tafuteni hela. Eh? Hii ni Januari jamani, Aristote. Irene anakuambia kazi yake ni kujua wapi kuna hoteli nzuri aende kuenjoy, wapi kuna chakula kizuri aende ale, wapi kumehappen aende atumie pesa. Tajiri nitunze basi. Aristote anatuzwa hadi sauti nikauke, niongezee basi hata moja, niongezee moja tajiri. Hadi mpaka nirudi na kwa mtamu Aristote. Hizo ni pesa. Acheni makasiriko Aristote, tafuteni pesa Aristote. Tumewashika pabaya. Arusha wapi kumehappen jamani? Ndio tunatoka sasa hivi tunaenda kuzitumia Aristote. Komesha. Bilionea.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia katika wadada, huyu mdada anawapa headache.
Watu wanakula maisha. Yuko vizuri sana.
Nasikia Aristote anasema nipe na mimi kidogo. Apewa ya kwanza, akapewa bila, akapewa tatu, niongeze kimoja.
Akapewa. Niongeze tu, niongeze Yeah.
Manake hapo ana 800,000, 900,000.
Ampewa dola 400.
Dola 400. Maana 2300, dola 900.
Kwa maana imagine sasa mtu anapewa hivyo tu, na juzi tena pia akapewa tena
900,000 unatembea na tunoti tunne mfukoni.
Alafu juzi tena akapewa hela nyingine. Kwa maana yake unakuta yani loot inakuja kukata, ameshaingiza hata milioni 1,500,000.
Wanamcheka
Ni chawa lakini hela anaingiza.
pesa nyingi sana.
Yeah. Usimchukulie poa. Kasha anaingiza hela ndefu sana.
Kwa sababu alafu hapa hivi inaonekana sijui maana yuko hotelini.
Yani kama hotelini.
Hapa yuko kwenye kitanda bado hajaamka.
Haja sasa anamwambia kwamba tunaenda kwenye wapi kimeuma, wapi Wapi kume happen tuje tufanye yetu.
Akamwita Aristote njoo. Manake bado yuko kitandani akamuita Aristote, hebu njoo kidogo, chukua hii video.
Anakwambia Irene anachokitaka ni wapi kuna hoteli nzuri, ni wapi kuna chakula kizuri, ni wapi, yani maana yake ndio anachokitaka, yani akisikia kwamba kuna sehemu amefungua hoteli.
Ila Aristote anasifia huyu fala.
Yeah. Ni mwendo wa pesa, Januari sio ngumu, da kuna joto wewe. Da kuna joto. Waambie watu wa da kuna joto. Yaani Irene anachokitaka Januari sio ngumu.
Kwamba Januari sio ngumu. Da, kuna joto.
Wala da kuna joto.
Ni umaskini.
Wala Jumapili sio siku ya usafi. Irene anasema kwamba yeye anachokitaka kujua ni wapi wanauza nyama nzuri. Yaani hatari sana. Yaani anaposikia kwamba nasikia sio tumesikia kuna taarifa nimesikia hata kwenye Taifa Habari. Kuna kahoteli kamoja kako mbuga za wanyama si wapi huko, simesikia Rubondo si iko Chato huko ndani ndani. Wewe kuna twende nataka nikapaone. Yaani wanapasifia sana. Kwa hiyo anakuwa ana sehemu ambapo kuna sehemu wanapasifia ndo anaenda.
Eti ni wapi kuna nyama nzuri?
Yaani Aristote Irene anachokitaka ni hicho.
Sikia kidogo moja wapi
Unamuelewa sana.
ananibamba sana.
Aristote, Aristote. Siku zote nawaambia jamani, Dar es Salaam hamna joto, tafuteni hela. Eh? Hii ni Januari jamani, Aristote. Irene anakuambia kazi yake ni kujua wapi kuna hoteli nzuri aende kuenjoy, wapi kuna chakula kizuri aende ale, wapi kumehappen aende atumie pesa. Tajiri nitunze basi.
Hivi kumbe kutunza unaweza ukasahaulika eti?
Bila kumkumbusha tajiri. Tajiri mtuze.
Kwa sababu nahisi anatakiwa akutunze ukiwa unamsifia, sio kisha maliza eti naambia eti nipe hela kazi.
Tajiri mtuze basi. Ukiwa unamsifia. Nipe hela. Je, sasa wale ambao wenyewe hapo kimya, wale ambao pia gana anawapiga, anaona anawapiga piga nini nini, anawacheka hata 10 10 20 za kula.
Wala wanakula hela ndogo.
Kula.
Ila ya Aristote kaza nitunze bosi, kwa sababu anajua huyu ananichukua video, siwezi kumpa hela ndogo.
Mtuze, boss. Alafu mwisho wa siku ile ndio ilikuja kwambia boss ameshaishiwa. Aristote aaminiki. Sio akitokea boss lady mwingine tena akamwezesha, afu Irene wewe ameshachalala. Walikuwepo akina Irene wameshakwisha habari yao.
So kama tunavyomnangaga Wema.
Hana asivi si asomi. Si mwaziti Aristote, si mwaziti Wema Sepetu maskini. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wanaenjoy maisha, wanakula maisha nini burudani. Na mwanamke wanasema kwamba ise kweli ameshalipa ada, mtoto yuko shule, ameshalipa kila kitu. Hizo pesa hizo manake ukiamua kujenga hata kinyumba sehemu,
Hayo ni mawazo ya kimaskini.
unajenga hizo ndugu yangu.
Hayo ni mawazo yenu.
Sababu haya maisha.
Lakini yeye anajiuliza wapi kuna nyama nzuri andakale.
Wapi kuna mbuzi wa kisasa kachome? Kwa maana yake mtu fulani ambaye anakwambia alisema kwamba alienda kununua, kuna video moja hivi alikuwa tena Arusha, akasema kwamba nikanunue Tanzanite. Boss unaenda kununua nini? Tanzanite. Anaenda kununua Tanzanite boss. Boss, afu aogopi mle hata mle dukani anasogeza nini afu akatoa dollars. Boss kama boss anatoa pesa. Nikasema jamani maisha ya mdada huyu ni hatari sana. Kwa hiyo yuko vizuri sana isee. Mungu amembariki nini pesa acha atumie.
Nzuri pesa. Acha atandike.